Zoea. Kumbe wanaweza kusoma masomo bila vazi, na mbaya zaidi hata wanahubiri bila vazi. Nilikuwa nasikia maneno ya askofu mkuu mstaafu Donald Mtetemela, nilikuwa namsikia, lakini pia nilikuwa nasikia maneno ya Bishop Rugendo. Anasema sasa hivi wahubiri, watumishi wa Kristo wanafikiria kanisani ni mahali pa kutengeneza mambo makubwa makubwa, hata mikutano wanawaza maplatform makubwa makubwa. Hawawazi sana juu ya wokovu, hawawazi sana juu ya kuwa watakatifu. Wengi wanaingia kwenye huduma, nitapata nini? Kuna vinono kiasi gani? Kuna vitu vitakavyovipata vizuri vizuri. Vijana kama kina Chisongela wanaanza kuendesha mandinga makubwa makubwa, na unaweza kukuta katika harakati hizo wanapoteza vazi. Kama inafika hata kwa watumishi, hali ya waumini ikoje? Yesu alisema pata ulimwengu mzima, poteza nafsi yako, hauna faida yoyote. Waza mambo mengi, ingia ndani, kuna vinono kweli, kula, lakini agenda yako kubwa, waza vizuri, una vazi. Uponyaji ni vinono vinapatikana ndani. Baraka za magari ni vinono vinapatikana ndani, na tumeandaliwa na Bwana kumiliki mali nyingi na miliki. Nawaambia na mimi mwenyewe napenda tumiliki. Miliki, fanya biashara na Dubai, fanya biashara na Marekani, jaza ndege vitu vyako, lima mpaka upeleke Ulaya, lakini usisahau uko ndani kuna vinono sawa, una vazi. Na mimi nasikia watu wengi wanapenda kuwa na vazi, lakini wanajiambia mbona unafikiria ataingia saa hii? Tule tule vinono. Unafikiri ataingia saa hii mfalme? Anakawia. Si ndio wapendwa, eh? Wanasema anakawia bado. Unajua nikiona anakaribia nitakimbia chako hapo, nivae vazi langu nitulie zangu hapo, nitakuwa nimetandika vinono vya kutosha. Sijui aliingiaje na milango nafikiri ilifungwa, hakukuwa na chance tena ya kwenda kuvaa. Ni bora walio nje kuliko wewe uliye ndani bila vazi, ni hatari kwako. Hata hivyo tunamshukuru Mungu, maana katika wale wote alionekana mmoja. Kwa hiyo sio mbaya sana, maana wengi walistahili, tujipigie makofi. Lakini sisi hapa tutafute hata mmoja asiwepo, at least jamaa alivyoangalia, maana tungekuta kuna nusu yote. Na hapa ninapenda hii kwa sababu walichukuliwa uovu na wema, wale wabaya, waliopinda, walionyongoleka, ambao hawaeleweki, nao wakaingizwa ndani. Lakini inawezekana walitengenezwa, walipitishwa hapo saluni, walivalishwa vizuri. Maadamu umeingia hapa, hata kama umepinda, yuko Yesu atakunyoosha, yuko Yesu atakutengeneza, yuko Yesu atabadilisha maisha yako. Wewe usiogope. Kanisa ni shule ya wadhambi. Umeingia na uovu wako, unatoka na utakatifu. Pigie Yesu makofi ya kueleweka. Usiogope vile kwamba maisha yako ni machafu. Yuko Yesu anasamehe. Wengine wanasema wewe naye ni wakwenda kanisani. Mwambie yeye aliyetutuma amewatuma kukusanya kina Chisongela, wametuma kukusanya wema na waovu. Kwa hiyo na huo uovu hautishi. Umekuja hapa.